Bwana, baada ya ukimya muda mrefu wa msanii Diamond Platnumz kuhusiana na hili sakata la Harmonize pamoja na RAYVANNY kuweza kurumbana siku ya jana na wote kuweza kufukuliana baadhi ya vitu. Utafahamu kwamba siku ya jana Harmonize aliweza kuvujisha voice note za RAYVANNY akiwa anaipona WCB kwa upande fulani hivi. Hasa watu wengi walikuwa wanasubiri kuona kwamba msanii Diamond atachukua hatua gani kwa RAYVANNY au atasema kitu gani kuhusiana na hili sakata. Sasa Diamond Platnumz siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kule upande wa Insta story aliweza kushare picha ya RAYVANNY akiwa na Maluma wakiwa na perform ile show yao ya EMTV kule, na hii imetafsiriwa kuwa msanii Diamond Platnumz hana kinyongo pamoja na RAYVANNY. Lakini pia kitu kingine ambacho kimetushangaza watu wengi sana siku ya leo ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kumunfollow msanii Harmonize. Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Diamond, ukijaribu kumsearch Harmonize hayupo tena, yani kumaanisha kwamba Diamond ameweza kumunfollow msanii Harmonize. Lakini pia siku za karibuni, siku za hapa nyuma kidogo, msanii Harmonize ndo alikuwa wa kwanza kuweza kumunfollow msanii Diamond. Yani Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumunfollow msanii Diamond. Lakini kabla ya Harmonize, wakati anamunfollow Diamond, Diamond yeye alikuwa bado hajamunfollow Harmonize. Lakini siku ya leo rasmi msanii Diamond Platnumz ameweza kuamua kabisa kumunfollow Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hii yote imekuwa ni majibu kwamba Diamond Platnumz huenda siku ya jana lile sakata la Harmonize kuweza kufukua baadhi ya vitu vingi kwamba WCB walikuwa wanamnyonya na pia Diamond ndio chanzo cha penzi lao kuvunjika. Baadhi ya vitu vingi sana msanii Harmonize aliweza kuvifufua siku ya jana. Kwa hiyo inawezekana kwamba msanii Diamond Platnumz lile jambo hakupendezwa nalo kabisa. Kwa hiyo siku ya leo akaamua kufanya maamuzi ya kuweza kumunfollow kabisa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia msanii Diamond amesha kutokuwa kabisa na kinyongo na msanii RAYVANNY. Sasa watu wengi bana wameweza kuchangia kuhusiana na hili sakata na haya majibu ya msanii Diamond ya kimya kimya. Sasa kwa mfano ukitembelea kwa mfano watu wengi ambao wameweza kucomment katika hii issue hii hapa hivi, kuna anasema kwamba Konde Boy for everybody is the best. Kuna anasema kwamba Konde Boy big up respect my bro. Kuna mwingine anasema kwamba hapo hawezi kumfanya chochote kile RAYVANNY ili amkomoe Harmonize. Harmonize kavujisha voice ili tu wajue huo ubaya wake, wanasema kila siku. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba tumeshajua ukweli Diamond, baki na domo lako. Kuna mwingine huyu akasema kwamba ukweli umejulikana, hata afanye nini, ipo siku RAYVANNY akipata hela atatoka pale WCB. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Sadala mshamba sana. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Diamond aacha ukike kama mwanaume, jibu kwa hoja. Kuna mwingine anasema kwamba ni bora domo anyamaze, hana la kuongea kila kitu. Kuna mwingine anasema kwamba Diamond anajikuta Mungu mtu. Kuna mwingine anasema kwamba kiasi ndo wa RAYVANNY, maana hamna tegemezi kwa mwingine anasema kwamba Vani alikuwa sahihi kozi alikuja upande wa msanii mwenzake, maana mikataba ndo hiyo hiyo mibovu. Mwingine anasema kwamba mimi nilikuwa ni shabiki wa WCB lakini kwa haya mambo nimeamua kujivua. Kuna mwingine huyu akasema kwamba Konde Boy for everybody for life. Kuna mwingine anasema kwamba teja, mwingine anasema kwamba jamaa ana roho mbaya sana. Kuna mwingine huyu akasema kwamba Konde Boy anaza level. Kuna mwingine huyu akasema kwamba WCB for life. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba mfalme ni mchoyo, mfalme ni Kiba tu peke yake, hana kinyongo na wasanii wenzake. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Mondi kavu Konde Boy jeshi. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba dawa imewaingia mkae kwa kutulia domo kaishae. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba msanii Diamond, mwingine akasema kwamba aibu ya mwaka ndio maana hawa. Kuna mwingine akasema kwamba huyu jamaa kuna mwingine akasema kwamba mwisho wa ubaya ni aibu, domo roho mbaya sana. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba unafiki tu. Kuna mwingine akasema kwamba Vani kuwa makini sana na domo. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba amemjibu nini na kuna mwingine amekuja akasema kwamba tumejua kila kitu. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba kuanzia leo mimi nimejitoa WCB. Kuna mwingine amekuja akasema tena kwamba mbona ndoo zake ameposti huku anaumia moyoni. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba Diamond, mwingine akasema kwamba sasa Diamond Harmonize alishaondoka sasa, acha basi kumu mwingine akasema kwamba hapo anamkubali kwa watu ila moyoni anakuja hivi tulisha mjua Sadala. Kuna mwingine anasema kwamba RAYVANNY, kuna mwingine anasema kwamba Sadala anajikosha tu sana, anajifanya mtakatifu lakini kumbe ni nyoka mbaya.
Kuna huyu mwingine amekuja akasema kwamba sasa kwa nini kumsengenya bosi wako nyie watu, alafu Harmonize pimbi huyu ujinga, acha mambo ya kike, unagombanisha watu. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba nakubali Simba apige maneno wapiga kazi. Kuna mwingine akasema kwamba Bat RAYVANNY alishakuwa kwenye upande wa Harmonize kipindi anatoka sasa kujivujishia sauti ili nini. Kuna mwingine amekuja akasema kwamba wote anawasaidia baadaye wakishaanza kufanikiwa. Mwingine akasema kwamba kama mikataba ni mibovu kwa nini wamelazimishwa kusaini? Unajiona umeonewa, nenda mahakamani upate haki yako. Ifike mahali watu waheshimiane, wajue nini kimeandikwa katika mikataba. Unarizika, unasaidiwa, baadaye unalalamika nini sasa? Kwa hiyo anasema kwamba ila RAYVANNY sio mjanja kabisa, maana kwa jinsi alivyokuwa anaongea Harmonize ni wazi walikuwa anamtega tu, na kwa kitendo hichi cha Harmonize ni kutaka kumharibia Vanny Boy, na ni moja ya unafiki wa hali ya juu kufanywa na mwanaume. Kuna mwingine huyu anasema kwamba Konde gani tumezidisha ujinga, ni wazi kijana wetu anakosea, anasema ndo watu wengi moja kuweza kumponda msanii Harmonize na kusema kwamba Harmonize anakosea kwa hichi ambacho amekuwa akikifanya. Na hayo ndio maoni ambayo watu wengi wameweza kuchangia kuhusiana na hili sakata la Harmonize pamoja na RAYVANNY ukimchanganya pamoja na msanii Diamond, ambapo siku ya jana Harmonize ndo aliweza kufukua baadhi ya vitu ambavyo watu wengi walikuwa hawavifahamu. Lakini kwa msanii Diamond imekuja kuonekana kwamba msanii Diamond hajamind RAYVANNY kwa chochote kile, ndio maana siku ya leo ameweza kushare ile picha kupitia ukurasa wake wa Instagram kule upande wa Insta story. Lakini pia Diamond kaamua kabisa kumunfollow kijana wake ambaye amemlea kimziki, amemtoa kimziki mpaka sasa hivi Harmonize anajulikana. Na tufahamu kwamba Harmonize amekulia pale WCB Wasafi na pia ametoka pale WCB Wasafi mpaka sasa hivi anajulikana, na sasa hivi ndio amekuwa wagomvi yeye na babake ambaye amemtoa kimziki. Fahamu kwamba Diamond ana mafanikio makubwa sana katika mziki wake, lakini pia ameweza kuwatoa vijana wengi kimziki kupitia lebo yake, record label yake ile ya Wasafi. Kwa hiyo Diamond bana ameonyesha kutokuwa na kinyongo kabisa na msanii RAYVANNY, lakini pia Diamond ameamua kabisa kumu-unfollow mtu mzima Harmonize kutoka pale CEO wa record label ya Konde Gang Music Worldwide. Sasa hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakitrend katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, na yote haya ni kwa sababu ya msanii Harmonize kuweza kufukua vitu ambavyo watu walikuwa hawavifahamu siku ya jana. Tufahamu kwamba Harmonize alikuwa na show pia nje, na siku ya jana ndo aliweza kuwasili hapa nchini Tanzania na aliweza kupokelewa na waandishi wa habari, na ndipo msanii Harmonize akaweza kufukua baadhi ya vitu ambavyo watu walikuwa hawavifahamu. Lakini pia RAYVANNY ameweza kujibu kuhusiana na hili sakata. Ukitembelea katika ukurasa wetu wa YouTube kuna video ambayo tumekuletea kauli ya RAYVANNY ambayo aliweza kujibu. Unaweza kutembelea katika ukurasa wetu huu ukaweza kupata hiyo kauli ya RAYVANNY ambayo aliweza kujibu. Lakini pia unaweza kwenda pale Instagram ukatufollow kama Msafi Media, lakini pia hapa YouTube unaweza kusubscribe kwa kama Msafi Media ili kuzidi kupata update mbalimbali ambazo zitakuwa zikitenga katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kwenye mic nimekamata mimi mwenyewe mtu mzima Isa Waziri Mkuzo, lakini kwenye editor amekamata D Monster D Mtata na ambaye amehusika katika kutengeneza voice. Bwana, hii ni Msafi Media. Asante.